Haya, twende tukaangazie namna ya jicho la tatu jinsi linavyofunguliwa na unapata faida gani ndani ya jicho la tatu, ama kuna vitu gani ambavyo unaviona katika ndani ya jicho la tatu. Kama unavyotazama hapo, unapofungua jicho la tatu lazima vitu kama hivyo uvione. Lazima uone vitu kama radi, shoti, nini na kadhalika na vitu mbalimbali. Mara uko porini, mtini, na kuna vitu lazima uvione. Na katika mwili wako kuna hali ambayo utakuwa ukisikia, basi inapaswa utulie. Umeona mkao jinsi mkao wa jicho la tatu unavyotakiwa kukaa na kutulia. Tazama mikono unavyoiweka na tazama jinsi unavyokuwa unatazama na shingo yako imenyoka. Unatakiwa kufumba macho. Unapokuwa unafanya zoezi hilo, kuna vitu kama hivyo ambavyo utakuwa ukiviona. Tafadhali naomba usiogope, naomba usiogope katika hii hali hiyo. Tazama jicho la tatu, tazama vitu vingi ambavyo unakuwa unaviona. Kwa hiyo jicho la tatu unapokuwa unaanza kufungua, lazima uone radi hizi ambazo unaziona hapo, uone vitu tofauti, uone kama unatikisika, uone kama kuna mtu labda yuko nyuma yako. Ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ipo pia. Bye bye.